Wakati sasa yakiwa yamebakia masaa tu ili kufikia ule muda muafaka saa 3 usiku siku ya Ijumaa tarehe 29 hapo kwa Mkapa jijini Dar es Salaam, ili kushuhudia mechi kali, mechi ya kusisimua ya robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika kati ya mnyama Simba dhidi ya Al Ahly ya Misri. Basi ifahamike wazi kwamba miongoni mwa wachezaji ambao wanaweza kuleta furaha kwa Watanzania, kwa wanamsimbazi, kwa Amiri Jeshi Mkuu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ni pamoja na Mwamba wa Lusaka aka Triple C. Huyu sio mwingine ni Clatous Chota Chama, mgongoni nambari 17. Yeye guu lake lenye nguvu zaidi ni la kulia, urefu wake ni futi 5 na inchi 7. Hivi sasa ana umri wa miaka 32. Ifikapo Juni 18 mwaka huu atatimiza miaka 33. Lakini awapo uwanjani, Chama ni mtu mwingine kabisa. Ana kasi, yes, tena kasi kubwa zaidi ipo kichwani mwake katika kufikiri ni wakati gani afanye nini pindi tu anapoupata mpira ama kabla hajaupata mpira, na mwisho wake huleta madhara kwa wapinzani, lakini kuleta furaha kwa wanasimba. Huyu Clatous Chota Chama nimeamua kumzungumzia leo hii sio kwa sababu nyingine, ni kwa sababu mimi naona Mbwaduke katika jukwaa hili la Mbwaduke Stats Sport Next Level kwamba Mwamba wa Lusaka ni miongoni mwa funguo muhimu katika kuiwezesha Simba chini ya Mwalimu Abdelhak Benchikha kutimiza lengo mama ambalo ni ushindi dhidi ya Al Ahly na hatimaye kujiwekea mazingira mazuri ya kusonga mbele na kutinga katika hatua ya nusu fainali katika mechi ya marudiano itakayofanyika Aprili 5 siku ya Ijumaa kule nchini Misri, hususan katika uwanja wa kimataifa wa Cairo. Ni kwa sababu gani? Clatous Chota Chama, sote tunafahamu, tunaofuatilia ligi kuu Tanzania bara, kwamba mchezaji huyu miongoni mwa sifa zake kuu ni uwezo mkubwa wa kupokea mpira wa kwanza, kupiga chenga, lakini pia kufunga pindi anapopata nafasi, ama kutoa pasi saidizi za mabao kwa wenzake au kutoa pasi kabla ya pasi saidizi za mabao. Clatous Chota Chama, sifa yake nyingine mimi hupenda kumuita chujio, kutokana na uwezo wake mkubwa. Anaweza akaletewa mpira ambao sio mzuri sana, yes, warafurafu hivi, lakini yeye akaulainisha na kutoa kwa wenzake ukiwa mpira safi. Kwa lugha nyingine ni kana kwamba anaondoa zile impurities, chenga chenga, na kisha kutoa mpira ukiwa safi kabisa. Hilo likiwa ni jukumu la kifaa kinaitwa chujio. Ndiyo, tukiondoa maelezo haya yote, ukweli ni kwamba uwezo wa Chama, matumaini ya wanasimba, matumaini ya Watanzania ni kuona kana kwamba mchezaji huyu kutoka katika taifa la Zambia anaiwezesha Simba akishirikiana na wenzake chini ya Mwalimu Abdelhak Benchikha ambaye ndiye mchora ramani wa namna gani ya kuikabili Al Ahly, basi mwisho wa siku Simba inapata ushindi. Mpaka sasa Clatous Chota Chama amekuwa akiisaidia Simba katika msimu wa 2023-24 ikiwa ni sehemu ya kutekeleza majukumu yake kwa mwajiri kupitia hasa eneo la kushoto. Lakini inafahamika mchezaji huyu wa kimataifa kutoka Zambia, kama nilivyokwishaeleza, mara nyingi hutumika katika eneo hili la kushoto katika mfumo ambao Mwalimu Abdelhak Benchikha na hata walimu waliopita kama Robertinho, Juma Mgunda, Pep Guardiola Mnene, lakini na wengine, ni kwamba Chama katika mfumo wa 4-2-3-1 baada ya golikipa mara nyingi hucheza katika eneo hili kama winga wa kushoto akitokea upande wa kushoto, ingawa guu lake lenye nguvu zaidi likiwa ni la kulia. Maana yake kwamba anapotokea huku anakuwa kama inverted winger, kwa maana kwamba anatokea kwenye upande ambao ni tofauti na nguvu zaidi ya mguu wake upi, kwa sababu ilitarajiwa katika winga wa kushoto mguu wenye nguvu zaidi utarajiwe kuwa wa kushoto, huyu tungesema ni orthodox winger, lakini yeye ni inverted winger kwa sababu akitokea huku mara nyingi hupenda kucut in, kuingia ndani, akipita kati ya nafasi ya beki wa pembeni kulia wa timu pinzani na beki mojawapo wa kati, tunasema ile eneo half spaces. Yes, half space, ili awadhuru ama kwa kufunga kwa kutumia guu lake lenye nguvu zaidi ambayo ni la kulia, ama kutoa zile zinaitwa diagonal passes, pasi mshazari kwa wenzake ili waweze kufunga. Lakini wakati mwingine Chama huweza kucheza pia eneo hili akiwa kama nyuma ya mshambuliaji kinara, anakuwa kama attacking midfielder wakati mwingine, ndio. Lakini Chama huweza pia kucheza kama central midfielder, kiungo wa kati katika mifumo mingine kama 4-4-2, Lakini pia anaweza kucheza katika mfumo wa 4-3-3 kama nafasi hiyo, ama kutokea kulia ambako ndiko guu lake lenye nguvu zaidi. Lakini kubwa zaidi, Chama ana uwezo mkubwa sana wa kudribble mipira, kupiga chenga na kurahisisha kazi kwa wenzake kabla ya kutoa pasi sahihi. Lingine ni uwezo wake mkubwa wa kujua wapi mahala sahihi pa kuwezesha Simba inufaike, pa kuwezesha wapinzani wadhurike. Ndiyo, Chama huwa kana kwamba ana ubongo wa ziada katika kufikiri kabla mpira hajaupata. Akiupata, kama si kuwadhuru yeye mwenyewe, basi atatoa pasi ambayo pengine hata wengine watarajii, lakini mwisho wa siku inaleta matunda. Na ndio maana msimu tu uliopita Ligi Kuu Tanzania Bara, Simba ilifunga mabao 75. Chama katika mechi 30 alicheza mechi 22, lakini alifunga mabao 4, akatoa pasi saidizi za mabao 14 kwa wenzake, lakini akafanya kitu tunaita pre-assist, pasi kabla pasi saidizi ya bao, ukichanganya na mikimbio yake ya uongo Dameran, maana ana uwezo mkubwa, ana dash kama anakwenda kulia, halafu kumbe anauacha mpira mwenzake anaupitia anafunga. Lakini pia kupiga mashuti ya gonge nguzo ya rudi afu wenzake wafunge. Kwa pamoja kulikuwa na matukio ya namna hiyo 14. Kwa hiyo ukichanganya pre-assist, pasi kabla pasi saidizi za mabao na haya matukio natoka kuelezea yalikuwa 14. Ukiongeza na pasi saidizi za mabao 14, ukiongeza na mabao 4 aliyofunga, alichangia mabao 32 kati ya mabao 75 aliyofunga Simba katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu uliopita. Chama katika Ligi ya Mabingwa barani Afrika, wakati Simba ikifika hatua robo fainali na kutolewa kwa matuta na Wydad Casablanca msimu uliopita, Chama alikuwa ndiye pasi master ndani ya Simba. Alipiga pasi 310. Kati ya hizo pasi 224 alizipiga kwa wenzake wakiwa katika eneo la mpinzani, yani nusu ya pili ya uwanja na sio kwenye eneo la Simba. Chama alikuwa ndo kinara kupiga mashuti zaidi kuelekea kwa wapinzani. Alipiga mashuti 14, 8 yamelenga lango, akafunga mabao 4, lakini pia akatoa pasi saidizi ya bao 1, akachangia mabao 5 kati ya 11 aliyofungwa na Simba katika Ligi ya Mabingwa barani Afrika msimu uliopita, kuanzia hatua ya makundi mpaka robo fainali, wakati wanatolewa na Wydad Casablanca kwa penati baada ya sare ya jumla ya matokeo ya jumla ya 1-1. Simba wakishinda 1-0 kwa Mkapa, wakifungwa 1-0 kwenye uwanja wa Mohamed wa 5 kule nchini Morocco, na hivyo kwenda katika hatua ya matuta. Lakini msimu huu Chama anaendeleza makali yake katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Hapa tunapozungumza, Chama katika mechi 19 walizocheza Simba, yeye amecheza mechi 18. Chama katika mechi 18 hizi amecheza kwa dakika 1392. Chama, na kwenye dakika hizi 1392 Chama amepiga mashuti, tunasema shots, mashuti 23. Katika mashuti hayo 23, 10 yamelenga lango, na katika hayo 10 yaliyolenga lango amefunga mabao 6, lakini pia ametoa pasi saidizi za mabao 5, akichangia mabao 11 kati ya mabao 39 ambayo Simba ameshafunga mpaka sasa katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Maana yake ni nini? Kuwa na mabao 11 kati ya 39 aliyochangia kutokana na mabao 6 aliyofunga mwenyewe, matano pasi saidizi za mabao. Maana yake Chama utaona hapa mabao 11 katika 39 zidisha kwa 100, utaona mchango wake wa mabao ya moja kwa moja kwa maana ya kufunga na kutoa assist ni takriban asilimia 28. Ni kiwango cha juu mno. Ndio Chama huyu huyu. Sasa tukija kwenye Ligi ya Mabingwa barani Afrika ambako ndiko haswa tunakojadili, huku kote nilikopita kulikuwa ni Bashraf kuelekea katika mechi dhidi ya Ahly. Chama ana nafasi kubwa ya kuweza kuisaidia Simba sana kama nilivyotoka kusema awali. Ni kwa nini? Mpaka sasa Simba ikiwa imecheza mechi 6 za hatua ya makundi na kufuzu kwa hatua robo fainali katika kundi B wakiwa na ASEC Mimosas waliongoza kundi, wao wakishika nafasi ya pili, lakini wakitupwa nje Wydad Casablanca ya Morocco, lakini pia Jwaneng Galaxy ya kule nchini Botswana. Chama kwenye mechi 6 amecheza mechi 6, 3 akianza, nyingine 3 akiingia kutokea benchi. Ndio, kwa walimu tofauti, kwa mwalimu Abdelhak Benchikha, kwa mwalimu wa muda interim coach Daniel Cadena. Yes. Sasa katika kucheza kwake mechi 6 hizi Chama amecheza kwa dakika 312 kati ya dakika 540 zitokanazo na mechi 6. Ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, dakika za jumla kwa mechi 6 unachukua tu dakika 90 kwa mechi moja, zidisha mara 6 utapata dakika 540. Chama yeye amecheza dakika 312. Kwa hiyo ukiweka chini ya 540 Uzidishi kwa 100 ili kupata kiwango chake cha uvujaji jasho katika ligi ya mabingwa barani Afrika, utakuta hapa ni takriban asilimia 57.777 to infinity, around asilimia 58. Huyu ni Clatous Chota Chama.